Kalete chakula basi.
Ngoja nimalizie kuanika kwanza nguo.
Ah, jamani! Nini hicho unafanya? Nini hicho unafanya? Unaniloanisha mimi nimetoka nimechoka huko sijaoga, unaanza kuniloanisha maji ya sabuni, maana yake nini?
Samee mke wangu sana. Sikaji kurudia, bahati mbaya.
Ani wewe.
Yaani nimevurugwa tu bahati mbaya.
Kaniletee chakula kwanza jamani.
Yaisha jamaa. Mtafika mbali, yaisha.
Aisha. Yaani usijali mke wangu ndo hey!
Jamani! Hey!
Chakula.
Kaniletee chakula, mimi na njaa. Kama hujapika sema niende jikoni mwenyewe nikapike. Naona saizi mwanaume haeleweki, mwanamke ndani ni nani.
Rafiki yangu, kumbe hadi unapika.
Eh?
Hadi unapika.
Namsaidia mke wangu kawaida, nampenda.
Ah, ndio maana amenenepa bonge mayele. Ulikuwa unasema mimi mke wangu kembamba.
Ila mnajua kama mnanichafua roho yangu. Nimechoka. Naomba maji ya kuoga nikaoge.
Unataka ya moto, ya uvuguvugu au ya baridi?
Kwani hujui naogaga maji gani?
Ya uvuguvugu.
Sasa unaniuliza vya nini?
Basi ngoja nikafanya hivi. Ila naomba tu samaki kidogo nianike nguo yangu afu nafanya hivi. Rafiki.
Kwamba haya maji ndio umesuuza au?
Hayo mengine tayari nishasuza.
Hivi haya maji ni ya kusuuzia jamani? Na nguo zote umesuuza hivyo hivyo?
Hey. Ah, see.
Odi.
Okay. Ala. Jamaa huko ulikotoka vipi? Ya. Hapo tayari.
Nifungue kwanza viatu.
Viatu.
Ah, we. Ina maana umeoa au umeolewa?
Unamsikia wewe?
Nifungulie bana viatu, kama unamsikiliza msikilize.
Amekuwa malaika huyu.
Huna wazazi? Huna wazazi?
Hata kama ninao, kwani ni tatizo?
Ya nini uingilie ndoa zisizokuhusu?
Inanihusu rafiki yangu.
Mmezaliwa tumbo moja?
Si tatizo rafiki yangu.
Ila bali kama rafiki yako ingekuwa mmezaliwa tumbo moja hapo sawa. Hamjatoka utumbo mmoja, ya nini ufuatefate? Mume wangu naomba nifungulie viatu. Unavuka mipaka.
Kabisa.
Unavuka mipaka.
Hata mimi nimechoka sasa.
Acha mke wa watu sio wako baba.
Yaani unapokifanya hivyo wewe mimi naumia sana. Kwa nini unamsumbua mke wangu?
Mume wangu, hivi kwa nini unapenda kuniletea vichomi ndani mwangu?
Ah.
Nakuuliza.
Mke wangu nisamee, yaani akaji kujitokeza. Mimi mwenyewe kashanikela, au sio rafiki?
Ina maana mimi nimekuwa mjinga wa kukuthamini wewe na kukutetea maovu kama haya, wewe kama rafiki yangu umesahau.
Yaani wewe unakuwaje? Yaani mimi niwe rafiki na wewe? Wewe urafiki yani bora ufe tu.
Kumbe mimi si rafiki yako.
Ah, wewe. Siwezi kuwa na rafiki mwenye anamuuzi mke wangu. Mbona mke wako mimi sijai kumpigia kelele?
Ndo hapo.
Sasa umeshakujaga nyumbani ukakuta maovu kama haya?
Wewe unaona haya ni maovu, maovu gani haya?
Ufue nguo za mwanamke.
50 kwa 50 kusaidizana kila jambo.
Nikuulize swali.
Aha.
Hivi wewe mke wako anashindaga nyumbani?
Sasa shinde kwa nani aliyemuoa?
Nilikuwa najua mwanaume mpumbavu lazima na mke wake atakuwa mpumbavu. Mume wako akae nyumbani, akae kuzurura kuomba chakula kwa watu, na mimi nikae nimekaa nyumbani nimebweteka kama vile mzigo.
Ndio maana kumbe umeacha gunia la karanga hapa ndani.
Afu koma. Hii sio gunia, huyu ni kipenzi changu. Sawa?
Yaani mimi ngoja kwanza. Mimi gunia la karanga mimi.
Kamaanisha.
Eh?
Usivuke mipaka. Usingizi wangu. Usivuke mipaka kaka.
Kweli, yani walisema hivi, yani ukiwa taila lazima uwe taila mwenzako.
We ukome.
Nani taila mwenzake? Wewe unapoonekana unatupanda miguuni wewe.
Ngoja nije mume wangu.
Ha? Njoo na ligobole huko tumpige.
Mbona anahama makao unafikiria gumegume lililoshindikana? Unapeleka wapi hayo maji yatoka tumuogeshe?
Ah.
Nahisi mke wake huko hajampa maji ya kuoga.
Aoge.
Mume wangu.
Kwa hali kama hii naita mchungaji, naita mashehe waje wa kuombee rafiki yangu umesha chizi.
Nani aombewe? Nani aombewe mwanangu? Unajua kuna muda fulani unaingia kabisa kwenye njia zangu mimi nakuona. Nani aombewe?
Time.
Eh?
Mume wangu. Kila siku nakwambia vichaa ndani mwangu sitaki. Huyu ni kichaa. Huenda kweli mtaka mchungaji amuombee. Hebu jifunge kwanza mtandao kwanza tumuonyeshe kazi.
Eti nifunge huko.
Haupendezi. Mbona chini ya manyonyo? Na umeshindwa kujifunga.
Ah, naweza. Ngoja, naweza. Hili nateleza hili.
Sema jingine.
Nawe sema kingine.
Unataka nikupe lingine?
Mpe.
Unajiangalia hizo kucha zilivyo fupi. Mguu unafikiri umetoka kuchimba makaburi. Au siku hizi mnafanyaga kazi ya kuchimba makaburi, si ndio? Ama kweli bange sio tumbaku. Kofia yenyewe umeogota pale jalalani mume wangu, nakumbuka hii kununulia 2000 na ngapi?
2040 maskini ya Mungu.
Umeona? Nishakwambia mume wangu huyu kashakuwa chizi. Inabidi tumtoe mume wangu.
Sasa ulivyo huna aibu, yani ujioni hata haya. Yaani umependeza vizuri, yani mpaka wivu. Ila mume wako sasa kama mvuvi sijui samaki, sijui mbebaji magogo.
Wewe.
Hatuendani.
Wewe ukiniangalia mimi nahusika hata na magogo ukiniangalia. Eh? Ah, unayo kweli.
Nahisi umetudharau sana. Uongo mume wangu.
Yaani huyu ashatudharau sana. Huko
Kinachofuata hivi, toka tumeshaanza kukuambia utoke kwetu, unasubiria nini?
hapo linang'ang'ania kama kwao.
Nimekwambia mume wangu, huyu kwake mke wake mzigo, yeye vile vile ni mlandalandaji. Unafikiria ataishi maisha gani?
Yaani mpaka familia zake ni mafurushi.
Ondoka.
Sasa mimi rafiki yangu naondoka. Kwa matusi ulionitukana nashukuru. Ila mimi nilikuwa nakushauri kama rafiki yangu kwa sababu moja, unafua kazi zote tu unafanya kusudi mke wako ili anenepe ulivyosema. Kwamba ukifanya kazi ukimsaidia basi mke wako bonge. Ila usipomsaidia kama kila kazi afanye yeye, atakuwa mwembamba. Sasa mimi naondoka rafiki yangu, ila mpaka
Mpaka wa nini bwana uende?
Unapajua kwa mama Samola pale, wewe unaishia pale pale, usijaribu kuzunguka nyuma pale.
Ondoka bana.
Siondoki, nakaa sasa.
Wewe inuka kwenu, kwako hapo kwenu.
Ni kwako, naomba uondoke.
Huyu.
Yaani mnafikia kuni nani mimi?
Toka.
Na ujue nimekupenda wewe.
Unamwambia nani wewe hapo?
Huyo.
Shemeji. Kwa hiyo
Esh.
Yaani wananiachiliza peke yangu mimi namkimbiza na mimi namuweza.
Mguu ulikuwa unaniuma.
Nimemkomesha.
Safi.
Hawezi kurudi tena hapa.